Waende wakamfungue punda ambaye alikuwa amefungwa mahali, kwa sababu tunapoangalia neno mwende mkamfungue, inamaanisha alikuwa amefungwa, si ndio? Na yeyote atakayewauliza mumwambie tu ni wakati wa huyu punda kufunguliwa. Sema katika jina la Yesu, ni wakati wangu wa kufunguliwa.
Amen.
Hey, haleluya! Ukitembea tu na Yesu, ukiitika kutembea na leo, hapana kesho, hapana jioni, lakini saa hizi mambo yatabadilika, utafunguliwa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya! Tunamjua Yesu Kristo kama vile mfalme wa dunia, lakini hakutamani kutumikisha nini, farasi kubwa kubwa ama magari makubwa makubwa. Aliomba wakamletee punda. Si tunamjua ni mfalme, na asilia ya mfalme akitaka kuingia mahali hawezi ingia kwa hali ya ukawaida. Ni lazima kwanza tuna make sure security inaandaliwa vizuri. Ni lazima kwanza tuna make sure magari ambayo yatampeleka yako smart, yamewekewa silaha kubwa kubwa for the security. Haleluya. Tukiangalia wa president wa dunia, mfano tukikamata president wa North Korea, iko na SGR yote iko bulletproof, yani anajilinda kiwango kikubwa. They are calling themselves leaders, lakini hauwezi mufikia. Ukiangalia Amerika, president iko na gari wanaita the Beast. Hata ikipita hapa ni lazima ujue kuna gari imepita hapa, network zote zinatoka kwa sababu anapita. Haleluya! So wale ndio wafalme wa dunia ambao tunawaita ni wafalme, wanajiita ni wafalme, wanasema wanalinda watu, wanasema wanatawala juu, lakini hauwezi ukawafikia, hauwezi ukawagusa, hauwezi ukawasalimu. Lakini Yesu ambaye ni mfalme wa falme, hiyo siku akasema, sitaingia Yerusalemu kama vile Herode anavyoingia, sitaingia Yerusalemu kama vile Pilato anavyoingia, mimi nitatumia punda. So leo nataka nizungumze na punda aliye mahali hapa, kwa sababu siku ya leo Yesu anataka ingie Yerusalema. Hatatumia farasi, lakini atakutumia weye punda, ikiwa utakubali Yesu akutumie.
Amen. Amen.
Haleluya! Kuna mtu anabarikiwa. Na wakati huyu punda alienda kufunguliwa, haleluya, huyu mwenye punda kauliza ni nani anawatuma?
Amen.
Oh my God, haleluya! Wakamwambia ni mwalimu anatutuma. Hili swali linamaanisha ya kwamba mwenyeji wa huyu punda alikuwa amemuweka hapo, na maisha ya huyu punda ilikuwa ni kufungwa hapo siku zote, hakuna kutoka. So kuna watu wengine maisha yao ni kama ya huyu punda. Kuna watu wamefungwa mahali hawawezi kutoka. Kuna watu ambao wamesoma, wako na degree, wako na PhD, wamesoma, wamebaki tu na document kwa mikono, wamefungwa mahali kama huyu punda. Haleluya! Umesoma lakini hauwezi kutumika kazi ambayo ulisoma, kwa sababu bado we ni punda ambaye haujakutana na Yesu Kristo.
Amen.
Amina. Kama kuna punda hapa, munisamee kuhubiri hivi. Haleluya. Kama kuna mtu ataitika leo, mimi ni punda, nitakubali Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Nimtumikie leo. Nitaitika kwa wale ambao watabeba Yesu mgongoni, mimi nimubebe leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwenyeji punda, ukiangalia, naamini haikuwa rahisi kuachililia huyo punda aende. Naamini haikuwa rahisi kusema mumchukue aende. Maybe kulikuwa na battles fulani hivi ya kusema huyo ni punda wangu, hataenda mahali. Huyo ni punda wangu, hatatoka pale. Familia zingine zinasema huyo asome, lakini kazi hatapata.
Huyo aoleke lakini kuzaa hatazaa. Huyo aende Ulaya lakini hatafanyikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna kamba katika maisha yako ambayo kuna mtu alisema hapo ndipo utabaki, lakini Yesu Kristo siku ya leo anahitaji ukuje, na ukikubali atatembea na wewe.
Amen.
Amina, amina. Kuna mtu nazungumza na yeye. Hii ilikuwa ni saini ya Yesu Kristo kuchukua.